Ya 5 ya kufuata mfumo usiokuwa sahihi katika dini ni kuwachukia watu waliokuzunguka. Kumbuka kuwa katika maisha yako umezungukwa na watu wengi. Wakati mwingine ili uweze kufanikiwa unahitaji kushirikiana na wale watu waliokuzunguka, kushirikiana na watu ambao wako jirani na wewe. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unawachukia wale watu waliokuzunguka, kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kupata mafanikio. Kumbuka, kama wewe ni mfanyakazi, kuna wakati mwingine rafiki yako alikupigania ili uweze kupata kazi. Wakati mwingine majirani zako walipoona kuna kazi imetokea mahali, walikupatia taarifa na ukaenda kuipata hiyo kazi. Sasa wewe unajikuta unawachukia wale majirani zako, na mwisho wa siku unajikuta maisha yako hayaendi vizuri, kwa sababu wakati mwingine wanaziona fursa lakini hawakupatii. Wanaona nafasi ambayo wewe unafiti, lakini hawakupi hiyo taarifa ya hiyo nafasi kwa sababu tu wewe unawachukia. Kumbuka kuwa adui hapendi kuona wewe unafanikiwa. Kwa hiyo kama wewe umewafanya majirani zako wamekuwa maadui zako, basi inapotokea fursa, inapotokea kazi, inakuwa ni ngumu kukupatia hiyo taarifa ya kazi. Kwa mfano, kuna mafundisho mengi sana yanaendelea katika mitandao, yanaendelea katika maisha yetu. Wanasema hivi kuwa mtu wewe hufanikiwi kwa sababu mama yako amekuroga au kwa sababu baba yako amekuroga. Wewe hufanikiwi kwa sababu majirani wenzako wamekuroga. Wewe hufanikiwi kwa sababu wafanyabiashara wenzako wamekuroga. Wewe hufanikiwi kwa sababu kuna laana ambayo inatembea na imesababishwa na 1 2 3. Lakini hivi vitu si vizuri sana kuambia watu. Hata kama wewe ni mtumishi umeona hicho kitu, lakini sio vizuri kuambia. Lakini ukaa ukijua kuwa huyu mtu anapokuwa chini ya Mwenyezi Mungu, anapokuwa anamfuata Mwenyezi Mungu, anapokuwa anamsikiliza Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anaweza kumlinda dhidi ya maadui zake na akaendelea kuwa na mahusiano mazuri na majirani zake, akaendelea kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zake. Kwa hiyo watumishi, wewe muumini ambaye unamsikiliza mtumishi, kuwa makini. Kuna taarifa zingine ukizipata zinaweza zikablock maisha yako.